Naomba tuangalie tabia ya dhambi. Mambo haya ukiangalia na kama yataonekana katika maisha yako, jua umetenda dhambi ama uko katika hatari ya kutenda dhambi. Tabia ya kwanza ni kwamba dhambi inapenda kujificha. Dhambi inapenda faragha. Dhambi inapenda faragha. Inapenda faragha. Kwa hivyo waweza kusoma Psalm, tena hii waweza kuisoma yote tu, maana inamhusu Daudi. Samuel wa pili 11. Kaini alipotaka kumua nduguye, alimwambia twende wapi? Uwandani. Twende wapi? Alienda na Habili uwandani. Alienda mahala ambapo watakuwa yeye na nduguye, mahala ambapo alijua watu hawatamuona. Dhambi hutendwa gizani. Ndio maana makahaba hutembea usiku wakiwa uchi. Dhambi inapenda faragha. Ukiona kwenye simu yako umeweka password nyingi, kuna dalili ya dhambi. Yaani hata mmeo unamwekea password. Hizo ni dalili za kwamba moyo wako unafikiria kutenda dhambi. Moyo wako una kitu kibaya ambacho usingependa hata mume wako ama mke wako akifahamu. Haijalishi umetenda ama utatenda, tayari ni dhambi. Maana umeshachukua mimba. Hiyo mimba haijaonekana tu. Haleluya. Kwa hivyo dhambi inapenda nini? Faragha. Kwa ukianza kuona ya kwamba kuna mambo unataka kuyatamka watu wasisikie, kuna mambo unataka kuyatenda watu wasikuone, ujue hiyo ni nini? Dhambi. Njoo nikwambie, njoo nikwambie, njoo nikwambie kuhusu fulani. Mbona huwezi kusema openly? Dhambi. Ukisema na ubuyu, mwambie na mtu ambaye anahusu huo ubuyu awepo. Ndio utakuwa mtamu zaidi. Si ndio?